Welcome again. Karibuni sana on my YouTube channel, Roseline Mandi. Karibuni sana, karibuni sana. How are you, my people? I hope you've all been good and you had a good day. Karibuni sana. Let's keep on subscribing for the newcomers. Karibu to subscribe, to comment, to like videos. Tuonyeshane upendo, thumbs up. Tuonyeshane maneno, maneno, maneno. Asanteni sana kwa wanaonifollow, endeleeni kusikiza video zangu. You continue liking them as we keep on growing together. Today I'm talking on my second episode of Bad Habits, what we like, what we don't like, sorry, and vitu zenye wewe hupendi. In Kiswahili it's tabia mbaya. Watu wengine wana tabia mbaya, mbaya, mbaya sana. So on my episode today, I wanted to talk about tabia mbaya at homes. Let me say at home because it's easier. At homes, I can say that kitu ya kwanza, mmekaribisha mgeni kwako, anakuja home. Akikuja home, maybe aliwapata mkikula. Some people I understand they say that mgeni akipata mmemaliza kukula, hiyo ni it's like mlikuwa mnamsengenya. But akipata kama mjamaliza, maybe that's a good luck. So unaweza pata mgeni ameingia kwa hao, mmemkaribisha bwa karibu, ameingia, woi, ameona mumeweka tu bitings biting hapo tu viti fiti. Huyo mgeni anakimbilia kurasha na dunk kwa food yenu, anaika mkono. Maybe mko mmeweka masamosa hapo, anaonja hata kabla anaanza na zile, nilikuwa nimemisi kitu, nyinyi ndio mmeweza. My friend, that's tabia mbaya. Ulikuwa hujanawa na kwanza hujaambiwa karibu food, umeambiwa karibu ukae chini or something, so that from there they offer. That's my tabia mbaya at home. People, share hapo chini ama comment, what do you think on tabia mbaya on visitors who come eat hawajaambiwa karibu? That's tabia mbaya, tabia mbaya mbaya sana. Another thing that I came to learn kwa nyumba pia kwa wageni, there's some visitors by the way, tunawakaribisha. I won't say necessarily relatives, but tuseme mtu amekaa kwako, the person has come to stay for a day. Mmemkaribisha, yes, the first day. Wanasemanga mgeni njoo mwenyeji apone. Na pia kuna shairi lingine linasema mgeni siku ya kwanza unampokea, ya pili, ya tatu, ya tatu afanye kazi akiendelea kukaa. So mara ya kwanza unamfavor, ya pili unamfavor, akiendelea past that aingie shambani akalime. I remember when I was in my lower school, there was a poem ilikuwa inasema mgeni alipokewa na akasijui aliiba. Ilikuwa mgeni kumpokea kumbe ndo kujitongea. So my tabia mbaya comes here. Huyo mgeni amekuja siku ya kwanza, karibu sana mgeni. Siku ya pili, karibu sana mgeni. Nyinyi mnaona tu amekuja tu na bag kadogo, mnadhani amekuja sleepover ya one. Hey, my friend, mgeni extends even for a month, 2 weeks, down the 3 weeks. Mnadhani mgeni anaenda, kumbe ako like, huh? By the way, msee alikam hapa bila notice. Tukadhani anakuja tu siku moja kutusalimia. Ame extend. Please search wageni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya sana. Ukienda kwa watu, juanga venye unaweza jiplan. Nimekuja kukaa mwezi, si siku mbili. Juu wao walikuwa wameexpect ukae 2 days uende. Kwa hivyo kwa hawa wageni wetu, tabia mbaya, mbaya sana. Let's try and rectify on that. Please comment here down and say, what do you think about wageni wa kututembelea? Should they be saying that they're coming to stay for a week? Ama mtu anakuambia nakuja tu kukaa siku mbili. Unaona siku mbili, wacha iwe siku mbili, kwa sababu pia mimi mwenyewe hujanijua hali yangu vile iko. Mgeni karibu, lakini pia niangalie situation, my friend. Haya, another tabia mbaya that I wanted to talk about today is tabia mbaya on especially tukienda home. For example, mi nimeingia job, nimekuwa nikiwork the whole day, nimeingia kwa nyumba. What I think is tunafaa tukue tukisalimia watu. Nimeingia kwa nyumba ni okay, sawa, ni kwangu. Kuna watu wenye wana ukingi kwao wanaingianga tu. It's okay, ni kwao wanaingia, that's allowed. But umeingia umepata watu wamekaa. Why don't we be humble and tuwasalimie, tuambie habari zenu, ama kama ni wakubwa shikamooni, mmeshindaje, vitu kama hizo.
Kusalimiana pia, wale watu wanaingianga tu juu ni kwako umeingia straight, umeenda kitu ya kwanza unaenda kuosha mkono na corona. Hata ukumbuki kama ulipata watu kwa nyumba wameshinda, hutaki kuwajulia hali. Hey, please salimianga watu, know their day, how has been. That's tabia mbaya wenye hawasalimii watu. Please julia watu hali and see how their day was. Na hata pia hao pia ni wazuri, wengine watakuuliza, hey, na wewe pia umeshindaje, kazi yako ilikuwaje and all that. Please let's comment also on that. And my last tabia mbaya today at home habits ni ya kupika. Nimefika nyumbani vizuri, nimepata watu wamekula. Mi mwenyewe nimeandaliwa, nimewekewa hapo mezani, nimeshiba. There are these people who don't know how to say thank you, hawajui ku appreciate. Remember my friend, that person there amechukua time yake, amesacrifice, amepika, wewe ulikuwa busy huko job, wewe umekuja umpata food. After eating, why don't you be humble and say thank you for the food? Hata kama hutaki kusema it was hiyo food ilikuwa tamu, because unaweza pata ilipikwa na mdemu na food ilikuwa tamu, mdemu your house manager, let me say so, you don't want to say thank you. Wewe umekula tu, umeacha sahani hapo, watoe wakifanyanga kazi zao. Please, please, that's tabia mbaya. Learn just to say asante kwa chakula. I know you did buy, you ulichangia chakula ikabaiwa, but pia mwenye amepika amesacrifice time yake kitchen. Instead angekaa huko afanye vitu zake zingine, but alichukua muda wake na akakutayarishia food. Maankuli. So please, let's also learn how to say thank you. So wale watu wapendi kusema asante kwa chakula, tabia mbaya mbaya sana. So please guys, let's comment today and let's listen to our tabia mbaya episode 2, tusikie wale wenye tabia mbaya gani zingine sana zinakuanga za huu. Mtu analetewa chakula kwa meza, anararua, hajanawa. Tabia mbaya. Wako? Ha? Chakula kimeletwa mezani, hautaki kuomba, maskini. Ushukuru tu Mungu kwa sababu at least umepata hiyo. Wewe ushatia ndani, ushatia ndani. Tabia mbaya. Even God from above is watching. One day anaweza kunyima. I'm not God. He's the one to have his mercies upon you. Let's learn how to pray, to appreciate. Hizi vitu ndogo ndogo by this zinafanyanga watu huko wanafurahia. So please guys, comment and tell me what you think about our tabia mbaya in the homes. Are the bad habits that we do? Asanteni sana. I really appreciate. Thank you guys. Let's keep the thumbs up. Kama hii video imeweza, bad habits at home, thumbs up. Remember to follow. Please turn on your notification bell so that when I post my new video automatically inakualert. Tunaona the tabia mbaya. Watu wengine wana tabia mbaya. Watu wengine wana tabia mbaya mbaya sana. Thank you so much guys. Let's meet on my next video on tabia mbaya episode 3. It's a wrap. Bye.